Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Nainai, ukinikubali jua sikatai, always on my mind ni moja kati ya mstari ambao msanii ambaye anafahamika kwa jina la Ommy Dimpoz ama Omari Nyembo katika kibao chake cha Nainai ambacho alikuwa amefanya na msanii Alikiba way back kidogo, ambacho kiliweza kumtambulisha vizuri sana katika game la Bongo Flava na ishu kama zile pale. Bana, tunafahamu kwamba Ommy Dimpoz alikuwa ni mshikaji sana wa karibu na msanii DiamondPlutnumz. Sasa unajua kitu gani ambacho kiliwatenganisha ama kilitokea nini? Bana, mimi sifahamu, ila kama unafahamu unaweza kunifahamisha mimi hapa chini ya video hii. Hapa kuna sehemu ya comment section, kutopisha comment yako, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma noma. Bana, kwa sababu gani nimekutanguliza mstari huu hapo? Bana, Diamond alivyoachana na mrembo ama bidada ambaye anafahamika kwa jina la Wemasepetu ama Tanzanian Sweetheart, tunafahamu kabisa walikuwa wanatoka pamoja na ni mrembo ambaye alimweka DiamondPlutnumz kwenye chati kwa kipindi fulani. Sasa Diamond mara baada ya kuachana na mrembo huyo hapo aliweza kujivunia penzi ama kinyang'anyiro cha kuwa na msanii Omari Nyembo, na maanisha Ommy Dimpoz. Bana, Ommy Dimpoz amekuwa akitrend sana this week. Hii ni moja kati ya trending ambao watu wengi wamefuatilia sana na wameweza kuzungumza sana. Mashabiki zake na Ommy Dimpoz pia ni watu ambao wameweza kuzungumza na kumrusha roho Bidada ZariThebosslady, na pia vile vile mashabiki wa Bidada ZariThebosslady waliweza kama design fulani hivi kumkataa Ommy Dimpoz na kama zile pale. Kwa hiyo kwa design fulani hivi wamefanya kama kumekuwa na ubishi ama ushindani kati ya mashabiki wa Bidada ZariThebosslady na mashabiki wa Omari Nyembo ama Ommy Dimpoz. Ni kwa sababu gani? Nilikuanzishia story ya Ommy Dimpoz kutoka na mrembo Wemasepetu. Wemasepetu alikuwa anatoka na mchizi ambaye ni DiamondPlutnumz mwanzo kabisa wakati Diamond ameingia kwenye game la Bongo Flava, na mara baada hapo, mara baada ya kuwa legend akaamua kuacha naye. Of course mambo mengi yaliweza kutokea, wakazingwana, lakini tukaona Ommy Dimpoz ameshikilia styling ama uskani na akawa na bidada yule pale ama mrembo yule pale, wakaanza kutikisa jiji lote likazizima. Lakini muda ukaenda, siku zikaenda, Ommy Dimpoz naye pia ikawa mwisho wake wa kutoka na bidada yule pale, wakaachana. Of course tukaona mrembo yule pale kama ameenda kwa Idris kama sijakosea, na Ommy Dimpoz stories zikawa zinavuka na kuvuma kwamba anatoka na mama yake mzazi DiamondPlutnumz, namaanisha Bi Sandra ama Mama Dangote. Hapo ndipo mambo kazidi kuwa mazito zaidi. Mwisho wa siku tukasikia ama tukajua ama na stories zika pop up kuhusiana na ugomvi wa Ommy Dimpoz na Diamond. Hii ni mara baada ya kutaniana na mwisho wa siku kutaniana hadi wazazi, na Esma Platnumz ambaye ni dadake na DiamondPlutnumz aliweza kuingilia kati na kusema, bana, kama mnataniana mnagombana, gombaneni nyie, msimuingize mama yangu. Sasa jana ama juzi tumeweza kumuona Ommy Dimpoz ameweza kuposti kwenye Insta story yake yuko na bidada ZariThebosslady, na watu wengi walishangaa, ikiwemo mimi mwenyewe binafsi niliweza kushangaa sana kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi hawakutarajia. Lakini tukakaa tena tukaona ameposti picha yuko na bidada ZariThebosslady na caption ni hashtag aliandika one and only, one and only. Yani tunafahamu kabisa huyu ni mmoja na ndio huyo, yani one and only kwa Kiingereza, kwa Kiswahili nasemeka kama mmoja na wa mwisho ni mwanzo na mwisho ni huyo huyo tu. Bana, bila shaka mtakuwa mmenipata, lakini issue nzima ni kwamba picha ambayo alikuwa ameposti Ommy Dimpoz yuko na bidada ZariThebosslady design fulani hivi kama iliweka attention na kuwashika watu sana, mpaka katika sehemu za comment section design fulani kukaa kama kumelipuka hivi, tukamwona Idris binafsi ameweza kucomment na kuandika Zari Mponzi, yani aliweza kuunganisha neno Zari afu kwenye Dimpoz ile Mponzi ile akaunganishia ikawa Zari Mponzi. Bana, Zari mwenyewe akaja akacomment chini, yani one and only, yani tena Zari akakolezea. Sasa watu wanasema kwamba design fulani hivi kama ni titi for tati, yani wanamuumiza mchizi DiamondPlutnumz, design fulani hivi kama wanamuumiza roho na ishu kama zile pale. Tunafahamu kabisa DiamondPlutnumz na Ommy Dimpoz kama hawako sawa hivi, hawa ni mahasimu wawili ambapo hatuwezi tukaika sehemu moja, yani kama paka na panya. You already know it's your boy hapa Slim JR. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, anatumia jina moja tu, yani SlimJR_255. Utakuwa umetisha na utakuwa umekaa kizazi sana kama ukidropisha comment yako, kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ni kitu cha msingi zaidi na zaidi. Kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umenipa power ile kinoma noma. Let's get back to the busy, ni kuhusiana na mchongo mzima wa picha ambayo Ommy Dimpoz aliweza kuposti akiwa na Bidada ZariThebosslady. Kama umeiona wewe unaonaje ile picha na caption imekaje?
Of course tunafahamu One and Only ni wimbo ambao Ommy Dimpoz ameshirikishwa na bidada kutoka nchini Kenya na unafanya vizuri sana. Lakini maswali mengi yamekuwa yakiulizwa ama watu wakijiuliza ni kwamba Ommy Dimpoz na bidada ZariThebosslady, hiyo picha walivyoiposti ni kwa namna gani? Amemposti tu kama washikaji. Of course watu wengi wameshangaa sana kumuona Ommy Dimpoz na bidada ZariThebosslady kwa sababu tunafahamu bidada Zari ni baby mama wa Diamond ama alikuwa baby mama wa DiamondPlutnumz na amezaa naye watoto wawili. Lakini hivi sasa tunamuona yuko na Ommy Dimpoz, na kuachilia mbali hiyo hapo, watu wengi wamesema kama design fulani hivi wameanza kumkataa Ommy Dimpoz na issue kama zile pale kwamba Ommy Dimpoz ndo King Bae na issue kama zile pale. Sasa Ommy Dimpoz tunafahamu naye juzi kati aliweza kutuonesha mtoto wake ambapo amemzalia ama amezaa nje. Of course watu wanasema jogoo bongo hakuika akaenda kuika nje. Eh bana, hiyo ni story ambayo ni ya moto sana katika kurasa za jamii, imekaa kizazi sana. Eh bana, ukinifollow mimi hapa katika kurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter anatumia jina moja tu, yani slimjr_255. Utakuwa umetisha na tumekaa kizazi sana kama ukigonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, na pia kushusha comment yako ama kutupisha comment yako chini ya video hii hapa. Hicho ni kitu cha msingi zaidi na zaidi. Thanks kwa wewe ambaye uko na mimi since day one. Thanks ambaye unanisupport, mimi nawapenda kinoma noma. Usite kutupisha comment yako chini ya video hii hapa. Hadi wakati mwingine tena, mimi amao yani bye. Cha.